Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari ya kwako mtazamaji, karibu katika PMTV Tanzania, taarifa za kijamii. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, ikiwa ni Agosti 11, 2026. Hali ya taharuki imewakumba wakazi wa kijiji cha Dareda Kati, kata ya Ayagalaya, wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo mtoto mchanga mwenye jinsia ya kike ameibiwa na watu waliojitambulisha kama wauguzi katika kituo cha afya cha Dareda Kati, ambapo tukio hilo inadaiwa kutokea majira saa 3 usiku wa kuamkia Jumapili Agosti 9, 2026. Wauguzi feki hao walisema wanamchukua mtoto huyo kwa ajili ya kwenda kumpatia chanjo kwa majira hayo, lakini hawakuweza kurejea tena. Ndipo mama mzazi wa mtoto huyo aitwaye Rahma Mpinga alipokutwa akiwa na shaka na kuanza kufuatilia swala hilo bila mafanikio yoyote. Familia ya Rahma Mpinga wameelezea tukio zima jinsi lilivyotokea, huku wakieleza namna watu hao walivyowasili na kumchukua mtoto huyo, ambapo watu hao inadaiwa walikuja na usafiri wa gari aina ya Noah kisha kutokomea na mtoto huyo. Aidha, wameiomba serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaidia kumpata mtoto huyo, kwani ni tukio la kuhuzunisha sana ndani ya familia yao.
Wakasema kwamba wao ni madaktari wanataka wawachome watoto chanjo, na ilikuwa ni watoto ambao ni waliotoka kuzaliwa tu. Wakawa wanauliza jinsia ya watoto, wanauliza kila mtoto ni jinsia gani. Wakasema kwamba wanaenda kuchoma chanjo, wakamchukua mtoto, wakasema na wengine wajiandae waje wawachukue watoto waende wakawachome chanjo. Nimekaa baada ya muda hamna mtu anayerudi. Kiukweli mimi ninachokiomba ni mtoto wangu tu apatikane.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Babati Madama Hosea amekiri kutokea kwa tukio hilo, huku akielezea namna ambavyo hatua za awali zilivyochukuliwa ikiwemo kuwasiliana na jeshi la polisi. Lakini pia ameeleza namna ambavyo utaratibu wa kutoa huduma za chanjo katika kituo hicho haupo katika majira ya usiku, hivyo watu hawa hawakuwa wauguzi wa kituo hicho. Lakini pia amesema wauguzi wa kituo hicho wanafahamika kwa sare zao na taratibu zilizowekwa katika kituo hicho. Aidha, kaimu mkuu wa wilaya ya Babati Ramidius Mwema akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama amefika katika kituo hicho na kuangazia namna ambavyo tukio hilo limetokea, kisha kutoa maelekezo ya serikali kwa ujumla pamoja na kuelezea namna ambavyo hatua za awali zilivyochukuliwa.